Leo nimeandaa maelezo kwa unwani, sio kila anayekutukana yafaa umjibu. Mwanzo kuwa na makini, jitazame mwenyewe ni nani, kuwa na hakika wewe ni nani. Mara nyingi yule anayejibu kama hana hakika, wamemwambia pumbavu, mimi mpumbavu. Ni mpumbavu. Kama alikuwa si mpumbavu ungeuliza, si wewe wajua si mpumbavu, muache tu. Lakini wakati ukiwa huna hakika wewe ni nani, ndipo pale haraka huwa huja ukajibu. Utaona haswa sisi tulioko kwenye mitandao, mtu atakuja kushambulie tu, shekhe gani ule hajui hata asemalo. Mimi sijui semalo. Hujui semalo. Kama ulikuwa wajua nyamaza tu, si wewe wajua usemalo. Waarabu wana msemo wasema, ma dharra sahabu nabhul kilab. Ushawahi kusikia mbingu zimekasirika ati mbwa wanapiga kelele? Pigani, piga kelele. Au ile ingine utaona simba amelala, mbwa yeah, makini, kwa sababu anajijua yeye simba. Lakini sasa wewe mtu akikuchokoza kidogo tayari kujibu. Jielewe wewe ni nani. Kitu cha kwanza jielewe, kuwa na hakika wewe ni nani. Usipokuwa na hakika ndipo utajibu. Lakini tukilisikiliza hichi kiswa, siku moja kwenye zizi, uliwa zizi lile boma ambalo kwamba huwekwa wanyama, mbuzi, ng'ombe, huitwa zizi. Sasa kulikuwa kuna zizi la punda. Zizi la nini? Punda. Sijui zizi kizungu huitwaje. Shalijua lile boma la kuwekwa punda, la kuwekwa wanyama linaitwaje kizungu? Hao wazungu hawana maboma. Hakuna hapa, wote kama mimi wa kusoma skuli. Sasa kwenye lile zizi la punda kuna mtoto wa punda adhraba ani taam, alikataa kula. Msitaki kula. Sisi twasikia kwamba watu jela wamekataa kula. Huyu sasa ni punda amekataa kula, hataki kula. Muda kila kukiwekwa chakula yeye hali, mpaka akadhoofu akakonda kweli kweli. Mashikio badala mashikio ya punda husimama yakateremka, yakawa kama mashikio ya mbuzi yamelala chini hivi. Babake yule punda, baba punda atakuwa naye ni nani? Babake punda ni nani? Ni punda. Kama humjui babake punda basi sitokwambia wewe ni punda. Babake punda akaelewa huyu mtoto wangu ana nini, mbona amekuonda hivi, amekuwa kusimama pia hawezi, mashikio yameshuka, kila siku namuona azidi kudhoofika. Akataka kujua ile sababu, akamjia wakati uko peke yake, kutaka kujua hali yake kinafsia, kisaikolojia, yuko sawa huyu, mbona hali? Wajua hawa wanyama huzungumza. Wanyama Mwenyezi Mungu amewapa mazungumzo, na ndio akatuelezea katika Qur'ani kwamba Nabii Allah Suleimani, wa allamnahu mantiqa tairi, tumemfundisha hata milio ya ndege. Kule China walikuwa wana makurabu kama hapa Mombasa, kila sehemu kurabu. Wakatafuta mtu apewe contact namna gani atawatoa hawa makurabu mjini. Lakini watu waliosoma hakuwasema nipa mitawanunulia sumu ya panya. Aliwasoma ile milio yao, akilia hivi maana yake nini, akilia hivi maana akilia hivi kuna aita wenzake chakula, akilia hivi kuna waambia wenzake sijui twendeni, akilia hivi waambia musije kuna hatari. Akairekodi ile sauti. Ile sauti iliporekodiwa kukafungua maspika mitaani, ikawa kurabu akiinuka asubuhi huwashwa ile spika, kurabu ukimbia.
Wakenda mbele wasikia tena sauti ile ile ya kurabu, wakwambia kimbieni, msikae hapa. Wakakimbia, wakakimbia mpaka wakatoka mijini. Kutumia akili tu, use your mind. Sasa hawa wanyama huzungumza, huelezana. Usione ule jibu mbona ukisikia paka wako yualia tofauti, jua kuna maelezo. Kama wale watoto kile kilio chao kina tofauti, si kila mtoto akilia ana njaa. Kuna kilio ana njaa, kuna kilio ana usingizi, kuna kilio yuaumwa, kuna kilio hawezi kupumua, kuna kilio, vilio tofauti tofauti. Ana vilio karibia 9 au 11, na vyote vina tafsiri yake. Ni kumpata hodari wa watoto atakuelezea, ukimsikia alia hivi ni hivi, ukimsikia alia hivi. Sasa yule punda baba akakaa na yule punda mtoto akamuuliza, mabika ya bunayya, una nini mtoto wangu? Na kuona huna raha, huna waswaa, una dhiki tu. Leo nimekuletea chakula kizuri sana, nataka ule. Yule mtoto akamwambia, la, sitaki kula. Akamwambia, una nini, mbona wakataa kula? Kuna mtu amekuudhi? Kuna mtu amekukera? Kuna jambo gani? Yule punda mtoto, yule kijana cha punda akainua kichwa akamwambia, baba, naam, uko mtu yoniudhi sana tena sana. Akamwambia, ni nani? Akasema, ni hawa binadamu. Ah, binadamu atakuudhi vipi wewe? Baba akashangaa, wewe ni punda, vipi binadamu amekuudhi? Akasema, hawa binadamu mtu akifanya, akikosea, akifanya jambo baya hutukanwa, akwambia kwenda punda we. Yaani afanya akikosea basi astahiki. Kama sisi punda ukosea, sisi hutubebesha, wakatuambia twende, sisi hututekesha maji, sisi hutufanyisha, hutubebesha kuni, sisi hutubebesha mizigo, sisi hutuvutisha magari. Hatujakosea kwenye jambo, lakini kwa nini wao mtu akikosea humpa sifa, humtukana kwa tusi na kumwambia wewe ni nani? Punda. Si tumewakosea nini? Je, sisi ni wakosefu kweli? Tuna makosa mpaka tupewe jina baya kwamba yoyote anayefanya fi'lan mashin, tendo baya, astahili kuambia punda wahid? Na Waarabu semaje? Himar wahid. Kwani sisi tumekosea jambo gani? Tumekosea wapi? Sasa mila ni kera ili kusikia mtu akikosea watukanwa punda. Mimi sioni kwamba nyinyi au nyinyi mwakosea wazazi wangu, akamwambia hatukosei. Au mtu akifanya jambo la ujinga, jinga sana huyu punda wahid. Ah, kwani si wajinga? Si punda kweli ni wajinga baba? Mbona kila atakaye afanyao jambo la kijinga utukano akaitwa nani? Punda. Baba akapata mshtuko. Mimi sijawahi pia kufikiria jambo kama hili. Huyu mtoto maneno anayozungumza ni ya kweli, lakini kwa nini hawa tusangamize sisi au binadamu anaikosea? Tufanye nini sasa? Baba akakaa, baadaye ikamjia fikra, akamwambia, mwanangu, sikiliza, hawa binadamu Mwenyezi Mungu amewaumba na akawatukuza kushinda viumbe wote, lakini hawa binadamu hakuna katika viumbe walioumbwa wanaojikosea wao wenyewe kama wao, na ilikuwa yatakiwa walaumiane wao kwa wao, afanyao baya ambiwe mwanadamu wahid. Yani iwe tukano, wewe ukiitwa binadamu ni tukano, kwa sababu wewe ndio unaikosea. Punda hajakukosea, punda hajakudhulumu, punda hajakunyanyasa. Nyinyi mwadhulumiana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi mwanyanyasana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi mwauana nyinyi kwa nyinyi. Mbaya ni nani? Asema mwana, hebu fikiria mwanangu, ushawahi kuona maisha yako punda akimwibia punda? Ushawahi kuona punda amemwibia punda? Punda ufukuzwa, ni mwizi huyo, na punda wenzake, mwizi huyo. Ushawahi kuona hilo?
Haijatokea. Akamwambia, ushawahi kumuona punda amekuja siku hiyo tu awapanishi, awaadhibu punda wenzake? Sema sijawahi kuona. Ushawahi kumuona punda yuamtukana punda mwenzake, kwenda mshenzi, pumbavu wahid, amtukana matango mabaya mabaya. Ushaona punda akitukanana? Sema bado. Asema ushawahi kumuona punda yuwatumia uwezo wake kwa kuwanyanyasa wenzake? Awafungie maji, hakuna ruhusa kula nyasi, hakuna ruhusa kwenda kunywa maji, hakuna ruhusa kufanya kazi, hakuna ruhusa hivi, hakuna mishahara, hakuna. Ushawahi kuona wewe punda akifanya mwenzake namna hiyo? Sema bado. Ushawahi kusikia kuna punda yuko Amerika yuwapanga mpango kupindua punda walioko Afrika, kuwanyanyasa punda wa Kiafrika, kuwapelekea maradhi punda wa Afrika, wapelekee ukimwi, wapelekee korona? Ushawahi kusikia wewe hilo? Ushawahi kumuona punda yuwafanya kazi kwa shirika lolote, lengo atumika yeye kama punda kinyume na punda wenzake? Leo ni Wakenya wangapi watumika nje ya Kenya kwa kuwapangia njama mbaya wa Kenya? Leo Waarabu hawangeweza kufika hali ile mbaya iliyofika, ila ni kuwa kuna Waarabu wa wenzao wasaliti, waliwasaliti kwa wenzao, kwa Waisraeli, kwa Wamarekani, kwa Waingereza. Ni Mwarabu alikwenda kuwasaliti. Ushawahi wewe kumwona punda akiambiwa punda ule mnafiki bwana, simuone uko pamoja na sisi, lakini mnafiki kweli, hakuna mnafiki namba 1 mnafiki kama yule, hakuna. Ushawahi kusikia punda yuwatengeza silaha, lengo ni kutaka kumuua punda mwenzake? Ushawahi kusikia namna hiyo? Sema tena, tunataka tutengeze nyukulia, malize, ukipiga piga ua. Ushawahi kusikia punda akipanga njama kama hizo? Ushawahi punda ukamwona punda yuwamsengenya mwenzake, yuwamvundia heshima, sema punda ule msimuone namna ile, basha kama yeye hakuna. Ushawahi? Sema haya makosa yote hayafanywi na punda, yafanywa na nani? Na mwanadamu. Je, makosa haya yote wayafanyao hawa binadamu wastahiki kututukana sisi punda? Sisi hatuna makosa, hatumuibii mtu, hatumsengenyi mtu, hatumnyanyasi mtu, hatumdhulumu punda mwenzetu, hatumvundii heshima punda mwenzetu, hatumpangii mabaya punda mwenzetu. Twasaidiana, twashirikiana, twapendana. Lakini hebu wewe angalia wanadamu, wewe hawapendani wao kwa wao. Tena mtu yuwampangia mwenzake mabaya, hamjui be wala te ni nini tatizo mwanadamu mwenzake. Sasa usibabaike kuona wao hututukana sisi, kumbe wao ndo wenye aibu zote. Sijui mmenifahamu? Punda baba yuwampa wasia mwanawe kwamba mwana yuwakasirika kwamba mtu akifanya jambo lolote baya wanadamu mwita punda we. Sasa punda alikukosea jambo gani? Mtu akiwa mjinga huambiwa punda yule naye haelewi chochote. Ah, sisi hatuelewi. Sasa haimaanishi wao kututukana sisi ni kweli sisi tuna ila, ila kumbe ukweli wa ila iko kwa nani? Kwa wanadamu. Kwa hiyo si kila anayekutukana wastahiki wewe umjibu. Henda yeye akakwambia wewe mpumbavu, yeye akawa mpumbavu namba. Henda akakwambia mshenzi, yeye akawa mshenzi namba. Ndio mfano wa sisi binadamu tunapotukana punda au ng'ombe. Usikia ng'ombe wahid alifahamu lolote? Haki ng'ombe alikwambiaje hafahamu? Wewe ulimwona ng'ombe akaenda kwa Meru ataka miraa? Ayua pale hakuna chakula chake, atakwenda kwenye manyasi azengee chakula. Tatizo ni wewe, badala kwenda Aswani ukala uenda kwa Meru. Sasa wewe na ng'ombe bora ni nani?
Lakini wewe mtoto wako akikosea, ng'ombe wahid, kumbe ng'ombe wewe, ng'ombe hajamdhulumu mtu, ng'ombe hajamuibia mtu, ng'ombe hajamnyanyasa mtu, ng'ombe hajamtukana mtu, ng'ombe hajamvunjia heshima mtu. Lakini hebu tuulize sisi ni wangapi? Hujasikia wewe ng'ombe leo enda kupatanisha kwamba kuna ng'ombe walikuwa wameteta? Ni wangapi wako msikitini sasa hivi wamekuja kuswali wameteta na familia yao? Sasa ng'ombe ni upi katika wao wawili? Lakini usipokuwa wewe wajijua wewe ni nani, wakati ukitukanwa tu tayari na wewe ataka kujibu, kwa sababu huna uhakika. Sasa huyu baba amwambia punda, usikasirike, hawa wanadamu kututukana sisi, kila mtu akikosea punda punda. Tatizo wao hawajielewi, huona sisi ndo ni wajinga, kumbe wajinga ni wao. Huona sisi wapumbavu, kumbe wapumbavu ni wao, kwa sababu vitendo vyote vya kiupumbavu wafanywa na ubinadamu. Wewe ushawahi kuliona punda? Ushawahi kuona punda shoga? Jamaa akanena lile punda shoga lile. Punda mwanamume ataishi mwanamume mpaka kufa kwake, lakini wanaume wangapi sisi? Sasa kweli wapumbavu sisi, wapumbavu ni hayawani? Tufanyao vitendo vibaya sisi, wafanyao vitendo vibaya ni hayawani? Sasa wasia amwambia mwanangu, si kila anayekutukana wafaa kumjibu. Pengine yule anayekutukana yeye ndo mwenye mabaya zaidi, na ukitaka uhakika, mfano ni hunu, sisi hatuna mabaya.